Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina shafiina mustafana maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari azim. Amma ba'd. Hadirin, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiongozwa na khalifa wetu, shekhe wetu Sheikh bin Sheikh Nuruddin, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Lakini tunaye kaka yetu mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Isa Athumani, naye Mwenyezi Mungu amtawilishie umri wake, na mashehe wengi nawaona. Tunaye shekhe wetu wa wilaya ya Kinondoni Sheikh Muhammad Mwenga Babu, yupo Sheikh Athmani bin Khamisi, naye Mwenyezi Mungu amtawilishie umri wake, Sheikh Abbas, Sheikh Ali Muhammad Bwera, kakaangu Sheikh Muharram Mziwanda, na nyote mlokuwepo. Nimeambiwa shughuli hii itakwisha mapema, kwa hiyo tusije tukachukua muda mwingi kwa kutaja majina ya mtu mmoja mmoja, lakini mjue nakiri uwepo wenu na naitakidi kwa radhi zenu na nafha na elimu zenu Mwenyezi Mungu atatuwafikisha kusema chochote. Nianze kwa kuamkia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mola, niseme kwamba tupo katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mkusanyiko miongoni mwa mikusanyiko ambayo Mwenyezi Mungu akimwafikisha mtu kuhudhuria katika mikusanyiko kama hiyo, kwa yale tunayoyasikia kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba akiinuka hapa basi ni katika watu waliosamehewa dhambi zao. Mwenyezi Mungu atuingize nasi katika kundi hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamtaja, tunamwekea majambo kama haya kwa sababu yeye ndiye aliyokuja kutufundisha ubinadamu, al-insania. Miongoni mwa mingi aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia alitufundisha utaratibu wa kupishana na kurithiana. Aliyafanya hayo kwa kina na akayahusia sana. Na ukitaka kulijua hilo, tizama ujumbe wa mwanzo baada ya miaka mitatu ya ujumbe wa siri, alipokuja uwanjani kwa maelezo na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Neno la kwanza alihusisha watu na familia zao, qu anfusakum wa ahlikum nara. Huu ndio ujumbe wa mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi mwana mitambo, au nitumie moja tu? Ujumbe wa mwanzo kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kuwafundisha watu chochote, lakini amekuja kuwafundisha watu wawe pamoja na familia zao. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Haya, ziokoeni nafsi zenu nyinyi pamoja na watu wenu wasiingie motoni. Wachambuzi wa mambo wanasema ukiitizama aya hii utaona miongoni mwa vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevikusudia hapa ni kuhakikisha pia utaratibu wa kupishana na kurithiana. Baada ya wewe ni nani na umemwachaje huyo mtu. Niseme kwamba katika hilo kuna mirathi, kuna kurithiana watu, kwa sababu leo sisi tupo, Na baada ya muda hatutokuwepo. Na kwa haraka haraka, kwa macho si ya kitabiri wala sio ya kiwalii, lakini kwa macho ambayo kwamba tumesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi tuliokuwepo hapa, wengi kutokana na nyumri zetu mpaka 2040 hatutokuwepo wengi. 2040 ni mbali sana, wengi itakuwa tena hatupo hapa ulimwenguni, na wala sio uchuro kuambiana mambo hayo. Isipokuwa tunaambiana mambo hayo ili tupate kutayarishana tunaondokaje. Mimi nilosimama na miaka 50 na kitu, tumebaki mmoja au miwili kwa 60. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 70, umri wa watu wangu ni kati ya miaka 60 na 70, na wachache watavuka hapo. Kwa 2040 kwa mimi ni mbali, sijui kwa wewe. Naweza tukafika kama umri wa Hassan bin Thabit, kaondoka na 120, lakini nadra. Na hawa kina Sheikh Athmani watu wa sheria wanasema la hukma alaiha, annawadiru la hukma alaiha, vitu vinavyokuja nadra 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 havizingatiwi. Sasa mirathi, na mirathi iko namna mbili. Kuna mirathi ile ya vitu, makoti, vizibao, majumba, viunga vya ardhi, magari, ile ni mirathi. Mirathi ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja vizuri sana katika Qur'ani, akaweka sita ansiba, mafungu sita kwa watu 17 tu wanaorithi, 10 wanaume, 7 wanawake. Tunafundishana ndio eh? Niko sawa mashekhe? Watu 10 wanaume na watu 7 wanawake, mafungu yenyewe ni 6. Elezwa vizuri katika Sura Nisa, lakini ukisoma Rahabia na vitabu vingine huko, ukipata shekhe mzuri mwenye ikhlasi yake akakufundisha, ukiondoka ushajua kwamba mimi nikifa nikiacha watu kadha kadha watarithi hivi na hivi na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu atujalie tupate kurithiwa vizuri. Bahati nzuri mirathi hii ya vitu tunaishughulika nayo sana. Kila mmoja anajitahidi kabla ya kufa kwake watoto wake awaache vipi. Tunakwenda vizuri. Mimi nikifa niwaacheje watoto walale wapi? Na mashekhe sasa hivi wamechangamkia sana hilo kwamba nisiwaachie vitabu tu, yani Fathul Muin na Minhaji, niwaachie na majumba hapa Kariakoo kama hili, basi nikifa watu waendelee kuendelea na maisha. Tumsalie Mtume Muhammad. Mirathi hii, hilo ni fungu moja la mirathi. Haoni raha mtu, nakwaje bwana Kariakoo hii naweza nipate flat 10 kama hii, nikifa watoto wanaishi vizuri, nalo ni jambo zuri, hatukatazwi. Mmoja katika maswahaba alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka kufa, lakini nihakikishe mali zangu zote nitoe sadaka zikanisaidie huko niendako. Mtume alimwambia jambo zuri, lakini zuri zaidi ni kuwaacha watoto wako wanajiweza, kwa sababu kuwaacha watoto wako ni maskini, yatakafafuna aidi nasi, ni jambo baya, wanaombaomba. Usiwache watoto wanaombaomba, waache watoto wanajiweza kama wewe unajiweza. Hii tunafanya vizuri, lakini bahati mbaya kuna mirathi nyingine, mirathi ya mwenendo, mirathi ya mwendo. Hii bado hatujashughulika nayo vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia Nana Fatima binti yake, akamwambia Fatuma, mimi karibu nitakufa na kidogo Mungu amenipa vitu vitu kidogo vichache, lakini jua kwamba huna kitu katika vitu, kwa sababu sisi mitume la nurathu ma taraknahu sadaqa, haturithiwi sisi chochote tutakachokiacha ni sadaka, inakwenda Baitul Mal.
Kwa hiyo mama, wewe utamrithi mumeo kama atatangulia yeye kufa, lakini mimi huku usitarajie kitu, vitu vyote ni vya Waislamu. Na uzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufa na mali nyingi, kafa na vidinari dinari tu hivi, wakavipeleka Baitul Mal. Mirathi ya mwendo ambayo ndiyo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haraka haraka rudi katika Surat Maryam aya namba 2 mpaka namba 15, imeelezwa pale. Pale Zakaria alipoamka siku moja usiku, Mwenyezi Mungu anasema aliomba dua, nidaan khafia dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafia. Hapa tunataka kutaja utaji wa mmoja katika waja wa Mola wako Zakaria, ambapo alipoamka usiku ndio nidaun khafia, akamwomba Mwenyezi Mungu kwa siri sana, lakini dua aliweka into his keen consideration, yani dua ambayo kwamba ni makini sana. Na dua gani? Pale alipojiona yeye kama anavyoeleza pale, kishakuwa mtu mzima, hana kitu. Wanasema mufasiruni, ukishafika umri wa miaka 90, wengine wanasema alikuwa na 84. Kikawaida mwanadamu akishafika umri huo tena zile spana spana na rojorojo za kuzaa hamna tena. Kama hajazaa hapo tena shughuli imeisha. Kamwambia Mwenyezi Mungu, kama unaniona nishakuwa mzee, lakini sio mimi tu, wakana timraati, na mke wangu pia ni tasa hazai, lakini wasiwasi wangu, anamwambia inni khiftu almawalia min warai, mimi naogopea mwenendo baada yangu. Hii waraa hapa sio nyuma eh? Kuna waraa zinazokuja nyuma katika Qur'ani na kuna waraa kwa maana ya mbele. Wapo mashehe tuwashikeshike, tuwalungelunge, tufahamishe. Kwa hiyo mimi naogopea khiftu almawalia min warai, naogopea mwenendo baada yangu mimi. Wahabli min ladunka waliya, nipe mimi kutoka kwako walia, mtu atakayekwenda na mwenendo huu ulionipa nao mimi huu. Anafanyaje? Yarithuni wa yarithu min ali Yaquba. Hapa ndio kwenye mstari wenyewe, anirithi mimi na vile vile awarithi familia ya Yakubu yote ya utume. Wewe umetupa mafundisho, umetupa kitabu, umetupa dini. Sasa mimi nitakufa Mwenyezi Mungu, lakini nani atakayenirithi huo mwenendo? Islam huwa ikatokea mtu amekufa akawaachia watoto vitu kama nilivyosema, lakini ikatokea mtu amekufa watoto wake hawaachii kitu, miongoni mwa hao Walidi Alhadi. Mzee amekufa hajaniachia chochote, lakini nimemrithi. Nimefanyaje? Nikitoka mbele zako sasa nimemrithi mzee Alhadi. Nini? Leo na uwezo wa kusimama mbele za watu nikataja angalau aya moja, dhikru rahmati rabbika abdahu, wenzangu hawajapata na wazee wao wapo. Nakaa chini, twendeni tukahakikishe urithi wa vitu watoto wetu tunawaachia, lakini na urithi wa mwenendo waliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunawaachia, ili mambo yaende vizuri. Mwisho kabisa, katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuisha kama kawaida ya vita vyake vingine vyote, alikuwa na desturi ya kupeleka task force kwenda kufanya tathmini katika medani za vita. Nani amefariki, amepata istishhad, azikwe kama shahidi. Nani amejeruhiwa, afanyiwe tiba. Tumepata kitu gani? Ni ngawira hiyo fai iingie katika kugawiwa. Akatoka Hassan bin Thabit, akatoka Muadh bin Jabal, Salman al-Farisi na Suhaib Rumi. Watu hawa wakawa wanapita kufanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakakutana na Mus'ab na Saad bin Rabi. Saad, kisa kinasema wamemkuta Saad bin Rabia wa huwa yatanafasu anfasahu al-akhira, anapumua pumzi zake za mwisho, kwamba sasa hivi anakufa, lakini hajafa bado. Wakafika pale wakawa wanajadili, huyu tumweke katika waliojeruhiwa au tumweke katika waliostashhidi. Wanajadiliana kwa sababu wanamuona ndio anakufa. Kama ni mnyama mwenye kuchinjwa, kama wanavyosema watu wa fiqh hawa kina Sheikh Athman Hamisi alikuwa katika zile nguzo ya mwisho, harakatul madhbuhi. Kuna harakatul sio unachinja chinja, kuna matukutiko ya mwenye kuchinjwa, wamemkuta katika hali ile, yani yote atakufa, lakini hajafa. Wakaanza kujadiliana, huyu tumweke katika waliokufa au tumweke waliopata majeraha tuanze kumtibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtamkisha Saad bin Rabia radhiyallahu anhu, akaambia msipate tabu, mimi nyinyi nawajua, kikosi hicho ni kikosi maalum. Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anakituma hichi kwa ajili ya kazi maalum. Nyinyi mimi niwekeni katika fungu waliokwisha kufa, kisha muendelee kutafuta wengine, mimi nishakufa. Lakini kabla mjafanya hivyo, nina salamu mbili. Za kwanza kampelekeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, nendeni mkamwambie innahu la nabiyullahi haq balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakaha ala al-mahajjati al-bayda wa inni la ajidu raihata al-janna. Nendeni mkamwambie maneno haya kwamba Mtume asiwe na wasiwasi, yeye ni mtume kweli, kaifanya kazi ipasavyo. Tumeingia, tumetoka katika jahilia, tumeingia katika Uislamu, na uthibitisho kwamba yeye kafanya kazi kweli. Mimi hapa sijafa, lakini la ajidu raihata aljanna, napata harufu ya peponi. Na hiyo ni kazi iliyofanywa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo mpelekeni Mtume. Lakini cha pili, salamu zangu za pili kwenu nyie, na hapo mimi ndo namaliza. Anasema la udhra lakum in imma khuliswa au in khuliswa li rasulillah wa fikum tarfata ain. Nakwambieni Mungu hatuwaelewa ikiwa lengo aliokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam la kuwaachia watu mwenendo bora ambao sisi tumeupata na tunaingia peponi kabla hatujafa, ikiwa hili jambo litafutika na nyinyi mko hai, Mungu hatuwaelewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Walid, tafadhali. Naomba unyanyuke kidogo, kuna jambo vijana wale wa madawa, kuna jambo nataka kukufanyia inshallah. Samahani kwa haraka haraka. Mwenyekiti pamoja na Ustadhi Mfipa, tafadhali mje mkabidhi basi mzigo Sheikh, tuendelee mambo mengine. Maana shughuli yetu haraka haraka ajili takiwa saa 4 tumeshakwisha. Kwa hiyo usogee hapa sasa, kilichomo ndani mimi sijui na wala sitaki kujua. Wewe mkono Sheikh, chukueni bwana mambo yenyewe. Sharifu, njoo basi mpokee Sheikh. Tuba liman salla ala habibi sayyidina Muhammad.
Asanteni. Sifungui, najua hizi ni dawa.
Ndugu zetu Hidaya, tusomee kasida. Baada ya kasida hapo insha